Sawa, kuna msikilizaji huenda leo kwa mara ya kwanza ndo anakusikia na huenda labda utambulisho wangu haujawa vile ambavyo ulikuwa unatamani. Kwa karibu sana uweze kujitambulisha.
Naitwa Theobald Abdon, mtoa elimu ya afya kutokea shirika lisilokuwa la kiserikali lijulikanalo kama COASO.
Karibu sana.
Asante.
Kikubwa ambacho tunataka kuzungumza leo ni kuhusiana na homa ya manjano. Ni ugonjwa ambao sasa hivi tumepata taarifa pia kutoka kwa Waziri Ummy Mwalimu akitueleza vizuri kabisa kuhusiana na hilo. Sasa nikatamani at least leo wasikilizaji wetu na watazamaji kutoka Dodoma FM na Dodoma TV waweze kufahamu kiuzuri na kiundani zaidi kuhusiana na homa ya manjano. Tunapozungumzia homa ya manjano kwanza tunamaanisha nini?
Tunapozungumzia homa ya manjano tunaashiria au tunamaanisha kitaalamu kama yellow fever. Na wengi wale ambao wamepata bahati ya kusafiri mara kwa mara na hawa si wageni katika swala hili, kwa sababu wana taarifa juu ya homa hii ya manjano. Sasa kabla hujasafiri kuelekea mataifa hususan haya ya Afrika na Amerika ya Kusini, lazima utadaiwa moja kwa moja kadi ya yellow fever.
Nakumbuka pia wakati sisi tunasafiri, moja ya kitu ambacho tulidaiwa ni kadi.
Sasa ulizania ni kwa ajili ya harusi? Basi kwa wale ambao wanasafiri wamezoea mpaka sasa kwamba ili niweze kuvuka mpaka wa taifa langu, mojawapo ya requirement au ya jambo ambalo ninadaiwa ni pamoja na kadi ya yellow fever.
Ni kuomba kidogo Theobald, mic yako ipandishe kidogo ili iweze kusikika vizuri. Yes, karibu sana.
Asante sana. Kwa hiyo requirement au jambo linalodaiwa katika safari ya mtu hususan yule anayevuka mpaka wa taifa hili la Tanzania ni yellow fever card. Maana yake ile kadi inadhihirisha wazi tayari umepata chanjo kwa ajili ya yellow fever hiyo ambayo mtu anapewa chanjo kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa huu ambao ni hatari pia. Sasa yellow fever ni nini au homa ya manjano ni kitu gani? Hii ni homa kali sana ambayo inasababishwa na virusi vinavyosambazwa na mbu. Sio mbu yule wa malaria ambaye tumemzoea Anopheles. Hapana, huyu ni mbu ambaye anaitwa Aedes aegypti. Sasa huyu Aedes ya yeye kazi yake anakaa katika maji safi na salama. Ndio maajabu ya mbu huyu.
Maji safi.
Safi kabisa. Sasa kama anakaa kwenye maji safi, yeye sasa hivi unaona ni kipindi cha mvua, maana yake bado tuna maji safi, hajawa machafu. Hata kama yakitwama bado yanakuwa katika hali ya usafi ambao yule mbu anaweza kuishi. Ndio maana tunaagizwa sana kufanya usafi wa mazingira, hususan yale madimbwi ambayo yanaweza kupelekea kutwama kwa maji. Sasa mbu huyu ana tabia tofauti kidogo. Yeye anapochukua vile virusi anakaa navyo kwanza, na hicho kipindi huitwa incubation period. Na mbu huyo hapo sasa hawezi kusababisha madhara. Sasa katika stage ile ambayo inakuwa incubation period, wakati wa kuzalisha, sasa akishachukua anavipeleka, anakaa navyo kwanza. Sasa kipindi anataka kuvipeleka kwa binadamu, hicho kipindi kinapelekea sasa madhara zaidi, na hicho kipindi kinaitwa acute phase. Yaani hiyo hatua sasa mtu ndo anaanza kuonyesha sasa yale madhara ambayo anayapata. Moja, macho yanaweza kuwa mekundu, ngozi na kuanza kuwa nyekundu, maumivu ya kichwa yanaanza kuongezeka, lakini pia huyu mgonjwa anaweza kuanza kutapika, lakini pia damu inaanza kutoka puani, machoni, sasa na kwenye masikio. Sasa kipindi hicho huyu mbu sasa madhara anayoyapeleka kwa binadamu yanaanza sasa kuathiri baadhi ya viungo vya mwili. Mfano, yanatoka kwenye figo yanakwenda kwenye ini, yanatoka kwenye ini yanakwenda kwenye moyo. Ndio maana tunasikia kwamba 20% mpaka 50% ya watu wanaopata ugonjwa huu mara nyingi huwa wanakufa. Ni kwa sababu tu ugonjwa huu hauna tiba ila una chanjo.
Hauna tiba.
Una chanjo.
Sasa hiyo ndo changamoto.
Sasa chanjo ndo maana tunamkinga mtu kabla ya kwenda kwenye mataifa mengine kwamba atakapopata sasa asidhurike na ule ugonjwa wa homa ya manjano.
Na ugonjwa huu mara nyingi unawapata watu wa umri gani kwanza kabla tujaingia ndani zaidi?
Watu wote wanaanza kupata ugonjwa.
Rika zote, rika zote.
Sasa na hapa ni tofauti kidogo kwa watoto tu kwa mbali, kwa sababu watoto bado wanakuwa wako vizuri na zile chanjo ambazo wanapewa kipindi wamezaliwa huwa zinawalinda na mengi sana. Na ndio maana huwa nashangaa sana hata nikiona mtoto anacheza na nyoka bila kupata madhia. Lakini binadamu akikabiliana na nyoka tu tayari, kwa sababu hisia za binadamu juu ya nyoka zishakuwa mbaya. Kwa hiyo nyoka hata akimtazama mtu mzima anaona kabisa huyu anaweza kunifanyia kitu kibaya. Sasa anakuwahi sasa ili usiweze kumletea shida. Sasa kwa mtoto pia katika swala zima la kinga, kama ameweza kupewa chanjo zile za mwanzo zinaweza kumlinda kipindi hiki. Kwa hiyo tukiwa tunasafiri sisi watu wazima ndo tunajikita sana katika kujikinga na hii homa ya manjano.
Kwa haraka haraka hapo, kwa kurudia, nadhani umezungumzia dalili za kwanza mtu huyo kuingia.
Yeah.
Tuweze kufahamu sasa visababishi ni vikubwa kabisa vya hii homa huwa ni nini?
Nimeshakwambia kwamba ni virusi.
Ni virusi.
Virusi. Sasa virusi hivyo.
Mazingira, natamani kufahamu mazingira sasa ambayo yanaweza katengeneza hivi virusi.
Sasa mazingira yanayoweza kutengeneza hivi virusi, tupo katika hali ya madimbwi. Maji yale. Kama upo nyumbani pale, na nimetolea mfano mzuri kwamba mvua inavyokuwa inaanza kunyesha, yale maji bado yanakuwa ni masafi. Sasa kadiri yanavyokaa, hata kipindi cha mvua huwezi kupata harufu mbaya sana mtaani kama kuna madimbwi mengi, kwa sababu maji bado yale ni mapya. Kama yameingia leo tuseme kesho, kesho kutwa, sasa mvua inapokata, sasa yale yanaanza kuchanganyika na jua kidogo na takataka zingine, mwisho wa siku yanaanza kusababisha harufu mbaya. Sasa wale mbwa hapo hawakai. Lakini kipindi ambacho mvua zinanyesha kwa sasa, maji yanatwama bado ni safi na salama, au yapo nyumbani hajafunikwa. Sasa yote hayo ni mazingira ambayo huyu mbwa anapenda usafi. Aedes anapenda usafi mzuri tu, kwa hiyo anakaa kwenye maji safi na salama. Kama wewe una maji yako unachemsha, unamaliza, unayaacha wazi.
Hapo hapo ndo anataka.
Maji umechemsha sawa, baada ya kuchemsha hujayafunika, unatarajia nini?
Kujafunika.
Kwa hiyo na mbwa akija pale anaingia kwenye maji safi na salama, baadaye anazaliana humo. Na wewe ukija umetoka na kiu mbaya sana huko mtaani na jua ni kali, unafikia kwenye maji yako unakunywa, baadaye unapata ugonjwa. Kwa sababu huyu mbwa anapenda usafi, yani yeye vitu vyake ni visafi visafi. Sasa akichukua vile virusi na ndio maana tukasemea hizi nchi zetu za tropical, yani hizi nchi za Afrika nyingi zina hali ya hewa nzuri ambayo ni ya maji, na pande zingine za Afrika Kusini, Amerika Kusini zile zinapelekea hawa mbu wapate nguvu. Na kwetu hapa tena hali ya hewa hapa nchini nzuri. Sasa kama ni nzuri pia unaendelea kupata ile hali ya usafi. Na usafi wenyewe ndo maji yenyewe yametwama kidogo kwenye madimbwi, majani haya ambayo yanazunguka nyumba zetu. Kama majani yanazunguka nyumba moja kwa moja pia yatakuwa sio majani mabaya kiasi hicho. Sasa yatakuwa ni majani ambayo unakuta mfano yale maua ambayo yanazunguka. Kuna watu wanapenda maua yazunguke nyumba. Sasa kama yanazunguka nyumba unakuta hapo kwenye makopo. Kwenye makopo pia maji yameingia. Sasa mwisho wa siku yanatokea pale, mbu anakuja kwako, unapata madhia makubwa. Kwa hiyo kipindi cha mvua wananchi wajitahidi sana kuangalia haya mazingira yanayowazunguka, kwa sababu mazingira yenyewe yanayotengeneza kuwa na maji ni mengi tu. Tumeshazungumzia maji ya kuchemsha hajafunikwa, tumeshazungumzia vyandarua. Unakuta kwa sasa watu wengi akishala, na wengi wamekwenda mbali zaidi, vyandarua wamefuga mpaka kuku wanaweka humu wale faranga
Wengine vyandarua vile saizi wanatumia kuweka, kuna chupa fulani zile sasa hivi watu wanauza, Wanahifadhi mle.
wanahifadhi mle, kwa sababu kwanza na wao kipindi wanatafuta yale machupa ambayo yameshatumika haya maji, wanavikuta huko vimetupwa, kwa hiyo wenyewe wanavichukua, inakuwa kama packaging.
Wanawekea humo, anapeleka. Sasa unakuta sehemu anayokusanya chupa, unakuta mbona vyandarua ndo vimetumika kama vifungashio. Sasa hii inadhihirisha wazi kwamba hata nyumbani kwa sasa vyandarua havitumiki. Sasa tubadilike, kwa sababu chochote kinaweza kutokea. Kwa bahati nzuri hii homa haijaingia nchini, lakini la mgambo likilia jue kuna jambo.
Jambo lipo linakuja.
Na kwa majirani zetu umesikia kwamba pale Kenya limetokea hivi na hivi. Sasa kama limeshatokea kwa majirani, na sisi na majirani ni watu wa karibu sana, inabidi tuchukue tahadhari mapema, na tahadhari zenyewe ndo hizo kwamba tuhakikishe haya madimbu ya maji yanafunikwa vizuri, lakini bado maji ambayo tunakaa nayo nyumbani, hata kama ni si maji ya kunywa, unaweza kukuta ni maji ya kupikia, lakini mtu ameyaweka kwenye diaba, mfunika hata hajui uko wapi. Sasa yale maji ni safi na salama. Mbu anakuja, wanaingia, na wewe unakuja unayatumia. Sasa ukiyatumia lolote linaweza likatokea. Na wananchi watambue kwamba ugonjwa huu bado dunia inapata shida kubwa sana ya kupambana nao. Imeshapambana kufikia asilimia ya chanjo, haijaja katika asilimia ya tiba.
Hapo kwenye chanjo nilikuwa nataka kufahamu utaratibu wa chanjo hii upoje? Kwa sababu tukiangalia chanjo ya COVID tunaelewa utaratibu pia, watoto namna wanapata chanjo.
Yeah.
Sasa chanjo ya hii homa, utaratibu huo upoje?
Utaratibu mara nyingi hususan katika hizo hospitali kubwa kubwa, hospitali za mikoa na wilaya, mara nyingi hata ukitaka kusafiri ndo unakwenda pale unapata hiyo huduma ya chanjo hiyo. Sasa mara nyingi tulikuwa tunatumia hii hali katika swala zima la kusafiri, kwamba unataka kusafiri, ndio unakwenda wapi? Nakwenda Zimbabwe. Sasa sikia, kabla ya kwenda Zimbabwe kapate chanjo ya homa ya manjano. Sasa kama unaipata yellow fever ile, unapewa pia kadi. Baada ya kupewa kadi ndo unaondoka. Katika mazingira ya kusafiri ndo tulikuwa tunafanya hivi. Sasa tutakwenda kubadilisha gia angani endapo hili tatizo litaendelea kuonekana ni kubwa, kama ambavyo Shirika la Afya Duniani limetupatia taarifa ya tahadhari pamoja na Wizara ya Afya kupitia waziri wake Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kwamba namna gani tunaweza tukafanya ili kukabiliana na changamoto hii endapo tu tukiona wazi kwamba sasa linakuwa janga la kitaifa, moja kwa moja basi wizara kupitia serikali itaweza kufanya jitihada kubwa sana kuhakikisha hizi chanjo zinapatikana mpaka kwenye vituo vya afya. Lakini huko nyuma tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kusafiri. Kama ukitaka kwenda taifa ambalo unajua kuna uwezekano wa kuwepo viashiria vya kupata hii homa ya manjano, moja kwa moja lazima uwe umechanja hii chanjo ya yellow fever.
Utaratibu huo pia wa kuchanja kwa kwamba mtu ukiwa unasafiri ilikuwa hivyo mtu unaweza kwamba nikiwa nasafiri ndo nichanje.
Ndio.
Ilikuwa ni kila unaposafiri kwenda nchi, maana yake labda nimetoka hapa nataka kwenda Uganda na chanja, nikitoka labda Uganda nataka kwenda nchi nyingine na chanja, au huwa kuna chanjo baada ya muda gani?
Aha, asante. Ni swali zuri. Si kwamba kila unaposafiri. Hapana, ndio maana kama juzi ulikuwa Uganda, ina maana bado chanjo inafanya kazi. Sio kwamba kila unapotaka kusafiri utakwenda unachoma. Kila kuna kipindi ambacho hiyo chanjo inatumika. Na ndio maana ile kadi unabaki nayo. Kwamba sio kwamba ukifika mpakani unaiacha kule, hapana. Unabaki nayo kwa ajili ya matumizi ambayo utakuwa kama unataka kwenda kusafiri, tunaangalia ni muda gani umepita baada ya kuwa umechanja ile chanjo ya awali. Kwa hiyo ni wazi kwamba sasa kutoka kwenye matumizi ya kisafari, kwamba mimi nataka kwenda Kenya ndo nachanja hiyo chanjo kwa ajili ya kujikinga na homa ya manjano. Sasa tunakwenda kwenye kujikinga kama taifa endapo tu itaonyesha wazi kama ugonjwa huu unakuwa na kasi kiasi hicho. Na watu watambue kwamba matatizo yanapotokea ndo tunaangalia namna ya kuyakabili, kwamba tunafanyaje kutoka katika hili ili kukabiliana na changamoto zinazokuwa zinaleta changamoto katika maisha. Na mojawapo ni hili sasa limekuja, lakini bado tunafuatilia, kwa sababu kama hapa nchini hatujapata mgonjwa mpaka sasa, lakini likionekana linakuja kwa kasi na umesikia sasa kuna hizi homa. Homa jamani, tunasisitiza sana, si kila homa ni malaria. Hata kwenye yellow fever hii, homa ya manjano, utapata homa kali sana, kichwa kita Sumbua vya kutosha. Sasa si kila kitu ukisikia kichwa kinauma moja kwa moja unasema tayari nimepata hii yellow fever au homa ya manjano, au ukisikia homa kali au unatapika, naweza kawa ni magonjwa mengine hata ambayo yanasababishwa na mazingira.
Asante sana kwa elimu hiyo, asante pia kwa kuendelea kutufafanulia zaidi kuhusiana na homa ya manjano. Msikilizaji, kumbuka tupo na Theobald Abdon kutoka Kohaso pale akitoa elimu vizuri kabisa kuhusiana na homa ya manjano. Tafadhali sana, kama una swali lolote, una chochote pia ambacho unatamani kukifahamu zaidi na zaidi au kuhitaji ufafanuzi kwa kile ambacho amekizungumza, kuna mahali pengine hujaelewa, tafadhali kupitia nambari 0710 66 69 84 piga simu yako hapa moja kwa moja, lakini pia tutumie ujumbe, maana muda wetu nao kidogo si rafiki. Tutaweza kukupatia majibu yako moja kwa moja kwa sababu tayari tunaye mtu hapa ambaye ni sahihi kwa upande wako. Tafadhali kupitia 0710 66 69 84 tuma ujumbe wako, piga simu hapa moja kwa moja, kila kitu kitakuwa sawa. Natamani kwenda kufahamu mtaalamu kuhusiana na swala hili sasa, halina tiba, lina chanjo pekee, na maisha yetu ya kawaida haya sisi tumeizoea kuishi kama hivi tunavyoishi. Unadhani tunaweza tukafanya nini ili kuepukana kabisa na hii homa ya manjano?
Tunapozungumzia tufanye nini ili kuhakikisha swala hili tunalikabili, ni yale ambayo tunayaweza kwa sasa. Yale tunayoyaweza tuyafanye, tutimize wajibu wetu katika yale ambayo tunapaswa kuyafanya ili liweze kuzuiliwa tatizo hili. Na mojawapo ni mazingira. Sasa mara nyingi sana mazingira tunayoishi hatutumii nguvu sana kwamba fulani inabidi sasa ujenge jengo kubwa au tunazungumzia kuyalinda yale mazingira yanayokuzunguka. Ekolojia zaidi ile ya pale nyumbani ikoje? Sasa hivi kuna watu nashukuru sana jiji walijitahidi sana, uruhusiwi kuchimba shimo la takataka. Yaani wewe tafuta mazingira ya kutunza taka. Kama magari yanapita, kwa nini uchimbe shimo la takataka? Unataka kufanya nini? Sasa yale mashimo pia yalikuwa na madhara sana. Unakuta mtu ana kiwanja kidogo, tayari pale amejenga nyumba, pale kuna vyoo, kuna bafu, anaoga. Sasa pale pembeni pia anaweka shimo. Sasa maji yanakuja pale, yanaingia, watoto wanayachezea, wanapata magonjwa makubwa. Sasa hayo unaona sasa kiafya na taifa tunakwenda tunayaepuka. Sasa tuangalie katika mazingira yale yanayotuzunguka, kitu gani kinasumbua zaidi. Kama kuna mashimo ya aina yoyote tuyafukie. Kama unaona pengine wewe na jirani katikati pale kuna mtaro, uko katika hali gani, ili kuweza kukabiliana na magonjwa haya. Lakini pia vyandarua, kama vyandarua tunavyo. Wengi watauliza mbona wanapewa wajawazito? Jamani,
Wajawazito peke yao.
kazi ipo. Yaani unakuta Wizara ya Afya imejitahidi sana kuhakikisha kwamba mama mjamzito anapewa chandarua kwa ajili ya kujikinga yeye na mtoto atakayezaliwa kipindi akiwa bado ni mjamzito, lakini mpaka pale atakapozaliwa mtoto. Sasa chandarua kimetumika mwaka mmoja, baadaye mama kapata mtoto wa pili, baadaye kapata mtoto wa tatu, wala waangalii kukuuliza mbona mwaka jana tulikupatia, anakupatia kingine. Sasa unakuta familia pia huko nyuma ziliendeshwa kampeni, unakuta sasa unakuja kuhesabu familia mko wangapi? Tuko 6. Haya, mna vitanda vingapi? 4. Wanapatia vyandarua 4. Viko wapi? Pita kwenye familia kwa sasa uangalie.
Hata kimoja ukipata. Wengine wanatengenezea bustani, wanakizungusha hivi, inafanya kama ni sehemu fulani ya kumwagilia.
Walimu wengine wakasema
Mimi nashuhudia, naona kwa baadhi ya mazingira.
wengine kipindi wanalima ile michicha ile wanaweka kwa ajili ya kukinga kuku wasingie sasa kwenye chandarua.
Ndio.
Sasa ukiangalia sasa mtu huyu amtendee jambo gani? Kama unakumbuka kipindi ya Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 akiwa ni mwenyekiti wa malaria huko kwenye kanda yetu ya Afrika, zaidi sana sana kuhakikisha vyandarua vinapatikana katika mazingira ya wananchi wote nchi nzima. Sasa wananchi wamepewa vyandarua, nenda ukawaulize viko wapi? Havionekani. Sasa tumebaki na phase ya mama mjamzito.
Mama mjamzito amepata watoto 4. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana vyandarua 4. Kamuulize viko wapi? Havionekani. Sasa ile hali ambayo inabidi tutimize wajibu wetu ilibidi ifanyiwe kazi, haijafanyiwa kazi. Sasa tunaomba kwa kuwa sasa tunayo hati ya dharura ya ugonjwa huu, vyandarua vitumike. Si vyandarua tu, vyenye dawa. Sasa kuna watu wana tabia kusema kama mimi nikiingia kwenye chandarua nakosa hewa.
Nakosa
Ina maana wewe unakosa hewa unapoingia kwenye chandarua. Mwingine anasema mimi chandarua silali vizuri. Kwa hiyo wanaleta sababu kama zile za mimi nikinywa maji yaliyochemshwa kiu haikati, kwa hiyo nakunywa bombani. Sasa jamani, tushapata shida. Malaria uliona lilikuwa ni janga, sasa tumepambana nalo. Tunashukuru Wizara ya Afya imehakikisha malaria sasa tunatafuta kampeni ya zero malaria kuhakikisha hakuna malaria kabisa. Sasa tumepata shida ya ugonjwa kama huo, lazima tujibidishe. Lakini pia kuna hizi dawa za kupaka za mbu na zingine zinaweza kutumika, lakini yale ambayo hayahitaji gharama zaidi, mfano usafi wa mazingira, nyasi hizi ambazo zimezunguka mazingira yetu, tukifanya hivyo tunaweza kuzuia.
Sawa, kuna swali la msikilizaji hapa na mtazamaji wetu anasema anaitwa Meshaki Mbeleselo wa Iyumbwi Kongwa. Anasema swali ni kwamba ugonjwa wa manjano unaambukizwa kwa kuumwa na mbu aina ya Aedes au kwa kunywa maji ambayo huyo mbu ameagusa, lakini pia ugonjwa huu akiupata mtu mmoja unaambukizwa.
Asante. Hapa tunachokizungumza kwa nini unapewa chanjo kabla ya kwenda kwenye mataifa mengine? Maana yake unaweza kuakwaya, unaweza kuambukizwa kwa namna moja ama nyingine ukapata ugonjwa huu. Lakini pia kama ni ugonjwa huu ambao unasababishwa na virusi, msambazaji wake tumeshamuona ni Aedes, si Egypti, ambaye huyu anapeleka sasa kwa mwanadamu. Kwa mwanadamu anaweza akaacha mazalia mbalimbali, na ndio maana nikasema tunakuwa na vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza ni cha mbu mwenyewe, kinaitwa hicho kipindi ambacho kinafanya mbu aweze kupata yale mambo ambayo yanaweza kupelekea madhara kwa mwanadamu. Incubation period inatoka kwenye incubation period inakwenda kwenye acute phase. Sasa acute phase hapo tunaanza kupata madhara kwa mwanadamu. Kama nilivyokuambia kwamba madhara atakayoyapata, ataanza na kichefuchefu, atakwenda kwenye homa kali, atakwenda kwenye kichwa kuuma, ataanza kutokwa damu puani, ataanza kutapika pengine damu, lakini damu inatoka kwenye masikio. Sasa huko kote anatoka kwenye acute phase. Anapokwenda sasa kwenye toxic phase, sasa mwanadamu anadhurika zaidi. Akianza kudhurika zaidi, ndo maana hata ngozi inakwenda kwenye njano. Ndo maana jina linatoka hapo kwamba huu ugonjwa unaitwa homa ya manjano. Sasa anapofikia kwenye hiyo homa ya manjano ambayo ni yenyewe sasa ngozi imebadilika, huyu mtu ni mdhaifu, anakuwa mnyonge sana, hawezi kufanya kazi yoyote. Sasa hayo yote yanakwenda kuathiri viungo ambavyo ni muhimu kwa mwili wa binadamu, ambapo kuna figo, kuna ini, lakini pia moyo unaenda kudhurika. Ukidhurika zaidi ndo unasikia sasa takwimu zinasema katika wagonjwa waliopata ugonjwa huu 20% mpaka 50% walifariki au huwa anafariki. Kwa nini? Kwa sababu haya madhia ni makubwa kwa mwili wa binadamu, kwa sababu yanakwenda kutakwa au yanakwenda kugusa zile sensitive organ ambazo kwa mwili wa binadamu zinahitajika kufanya kazi kubwa zaidi.
Mimi nikushukuru sana kwa elimu hiyo na natamani tungeweza kuzungumza zaidi na zaidi, lakini muda wetu pia si rafiki sana. Nikushukuru sana kwa kuitikia wito kufika katika kipindi hiki cha Dodoma Live, na naamini kwa asilimia fulani mtazamaji na msikilizaji ameweza kupata elimu kidogo na amepata mwanga namna ya kuweza kukabiliana na homa ya manjano, lakini pia kujikinga na kadhalika. Nikukaribishe tena na tena na tena. Karibu sana.
Asante sana.